Mission that we do not understand.
Senator Boni. Order, members. Senator Boni Khalwale, take your seat.
Mtazamaji, siku hii ya leo mambo yamechemka kuchemka upande wa Senate kwa sababu ya hii story ya Raphael Tuju, ambapo tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, Raphael Tuju anaendelea kupokea matibabu kwa sababu alikimbizwa kupata matibabu ya dharura baada ya kuweza kushindiwa. Mtazamaji wangu, kulingana na lawyer wake anasema kwamba, mtazamaji wangu, alipata majeraha sana wakati alikuwa analazimishwa kushikwa hapo jana. Mtazamaji wangu, nataka nikupe nafasi kwanza utazame vile senators wameweza kuzungumza na haswa seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna vile ameweza kuzungumzia hii swala yake Raphael Tuju kuweza kuhangaishwa na maafisa wa polisi hapa nchini Kenya. Kwanza kabisa tazama, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
There were two police Land Cruisers which were sent to Narok Town to disrupt a political rally by elected members of this house, including myself and Senator Osotsi. As the bandits run around there, in those areas I've mentioned, Honorable Speaker, would you believe it that if you pass outside Dari Restaurant, Tuju's restaurant on Ngong Road, there are four police Land Cruisers permanently stationed there for the past one week? Murkomen, surely, as a member, a former member of this house, we expect, especially from the younger leadership, that we will be able to demonstrate that we can run a country. Speaker, what is happening in this country is unacceptable. And we want all Kenyans to know that don't be deceived by those shiny things like railways and stadiums. We need to put in place a government that will put the safety and well-being of all individual Kenyans ahead of everything else. There are marauding gangs running around Vihiga, killing people, Honorable Speaker. We have had incidents, Honorable Speaker, of bodies being dumped in a mass grave in Kericho, and nobody can tell us what is going on in that particular instance. At the very same time, the minister responsible for Interior is telling us that he knows where every one of us sleeps and who we sleep with, that he has focused his surveillance on us in the political class, Honorable Speaker, that he can tell where Sifuna has slept and who he has slept with. But he cannot tell you, Honorable Speaker, he cannot tell you as a minister for Interior how somebody can be able to sneak into a ward at KNH and stab a patient and murder a patient in the bed. Honorable Speaker, at the very same time, I am asking myself, how can somebody who's supposed to be the patron of our public health facilities, with all the attendant problems, for instance, Honorable Speaker, Kenyatta National Hospital, a national referral facility, has had cases of shortages of blood, test reagents, medicines, even patient food at times, Honorable Speaker. Recurrent problems about failures of critical equipment, including CT scans, dialysis machines. As we speak, the radiotherapy machine has been out of service for 3 months. Speaker, the person who's supposed to be the patron of Kenyatta has run away from Kenyatta and is now using police to take over Nairobi Hospital. He's telling us he's a patron of a private hospital. I am asking myself very many questions, Honorable Speaker. How is it possible for a head of state, a national government, to take over a private facility? So the questions that have been raised by Honorable Hamida require very serious answers, Honorable Speaker. If you are telling us that you are the patron of all these important private businesses, I remember there were businesses like Nakumatt here. They collapsed, Honorable Speaker. And we never saw police being sent into Nakumatt to be able to take over the affairs of Nakumatt. In fact, even at Kenyatta itself, with all these problems that we've listed, Honorable Speaker, when was the last time you had the board of Kenyatta being arrested and taken to court? And the most annoying thing, Honorable Speaker, is that if you look at the membership of that board, these are old men, people with the proper professional records, senior doctors in this country. They are arrested over the weekend, Honorable Speaker, and the president himself confirms that he's the one who sent the police. Speaker, when President Ruto was campaigning, he told us that the era of the use of state security agencies to intimidate and to harass people would be a thing of the past. When he stands up and confirms his mambo tatu, mambo ni matatu philosophy in handling of private disputes, we have a reason to worry, which is why we continue to urge that, Honorable Speaker, this country can never be about shiny things. You are building us a railway. It is ours anyway. It is our money. But you are arresting 80-year-old doctors to take over a private facility. Na yako imekushinda. The national referral hospitals, such as Kenyatta and Moi in Eldoret, Honorable Speaker, are in dire conditions. When will the board of Kenyatta ever be arrested, Honorable Speaker, for these critical failures? We have queues at Kenyatta. People are sleeping on the floors. There are no wards. And then you go and tell us that you are the patron of a private facility and therefore you are going to take over it. These are the issues, Honorable Speaker, that point us to misplaced priorities and the fact that this government has totally lost its way. Speaker, As bandits run around Marsabit and the other countries, do you know there were two police Land Cruisers which were sent to Narok town to disrupt a political rally by elected members of this house, including myself and Senator Osotsi? As the bandits run around there, in those areas I've mentioned, Honorable Speaker, would you believe it that if you pass outside Dari Restaurant, Tuju's
So mtazamaji, huyo ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna akizungumzia kuhusu hii story yake ya Raphael Tuju pamoja na habari zingine ambazo zinaendelea kutrend hapa nchini Kenya. Unafahamu kwamba hii story ya Raphael Tuju ndio story kubwa sasa hivi tunapozungumza katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini Kenya. Story kubwa ambayo ni kuhusu Raphael Tuju vile anazidi kusumbuliwa na William Samoei Ruto. Siku hii ya leo amezungumza na kusema kwamba Raphael Tuju wala anadanganywa na wale watu ambao karibu na wao kina Kalonzo Musyoka na wenzake, kwa sababu anasema kwamba hao ndio walimdanganya aweze kujificha na ajifanya kwamba ni kama amepotea, lakini ukweli wa mambo anasema kwamba Raphael Tuju hakuwa amepotea wala hakuwa ameabductiwa, ni kwamba tu walifanya mpango ili Raphael Tuju aweze kujificha na ndio aweze kutafuta ile sympathy. Lakini sijui kama unakubaliana na hiyo story, kwa sababu siku hii ya leo Raphael Tuju tumeona jana baada ya kukamatwa kwa nguvu, siku hii ya leo ameweza kukimbizwa hospitali ili kuweza kupata matibabu ya dharura, kwa sababu inasemekana kwamba hali yake iliendelea kuwa mbaya zaidi, mtazamaji wangu, akiwa pale Karen ama police station mahali ambapo alikuwa amefungiwa, mtazamaji wangu, kwa sababu jana alipojitokeza tu na ku address the nation na ama kuzungumza na waandishi wa habari, aliweza kukamatwa hapo hapo na akaweza kupelekwa ndani, na hapo ndani ndio akaweza kuzidiwa, na lawyer wake anasema kwamba aliumizwa ama aliumia wakati alikuwa anakataa kukamatwa, na sasa hivi ameweza kulazimikwa kukimbizwa hospitalini kupata matibabu ya dharura, kwa sababu inasemekana kwamba hali yake sio nzuri hata kidogo, mtazamaji wangu, na ninadhani kwamba nimekuwekea hizo video kwa hiyo video iko hapo nyuma, ukaona vile mambo yameendelea. Of course kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa, kina mtazamaji wangu PLO Lumumba, hao watu wote, viongozi wote ambao wamekuwa wakisimama na Tuju wameweza kuingia pale hospitalini, na nadhani kwamba tukiendelea tutakuwa tunaendelea kupata updates vile mambo yanaendelea na Raphael Tuju, kama anaendelea ku recover ama mambo inaendelea namna gani. Lakini sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako kwanza kututazama, uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kupata habari kama hizi. Ni hayo tu kwa sasa, bye bye.